Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Ni wakati mwingine mzuri kabisa Mungu ametupa sababu ya kukutana kwenye madhabahu hii ya Siri za Biblia kwa njia ya mtandao. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana kama umesubscribe YouTube channel yetu, na inakuwa rahisi kila tunapoweka mafundisho, maarifa haya basi yanakuwa yanakufikia moja kwa moja kwa urahisi sana. Leo tunazungumzia sadaka ambayo inafufua yaliyokufa. Sadaka inavyofufua yaliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, natamani sana mafundisho ambayo huwa nakuwa nayaachilia, ujitahidi uwe na notebook yako, unakuwa na Biblia pembeni na kalamu yako kwa ajili ya kuandika. Wakati mwingi sana Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia ukaelewa zaidi ya kile ambacho mimi nakuwa nakifundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 41. Naomba nikusomee neno la Mungu linasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamuweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Tumesoma Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ndugu yangu, kwenye sadaka kuna nguvu kubwa sana. Hiyo habari inajieleza kabisa. Unajua Wakristo wengi na watu wengi sana hawajui tu thamani ya sadaka. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanasiasa wanapenda sana kutoa? Unadhani ni wajinga? Yamkini waweza kutokuwa tayari kukubaliana na hilo kwa sababu wanasiasa huwa wanatokea kwa misimu, lakini unaweza ukakubaliana pasipo shaka kwamba watu unaowajua ambao wamekuwa watoaji sana katika maeneo mbalimbali, kwanza ambavyo wamekuwa na nguvu ya kufanya mambo, lakini pia jinsi ambavyo wameweza kubadilisha mambo kwa sababu tu ya utoaji wao. Unaweza ukawa unaelewa hiki kitu. Lakini huwa najiuliza mara nyingi sana, kwa nini sisi tumefumbwa? Na tumefumbwa wapi? Kwa nini walio gizani ni watoaji wakubwa sana? Ulishawahi kumuona au kusikia mtu kaenda kwa mganga wa kienyeji halafu asimtolee huyo Mungu ambao anamuendea? Tena wako tayari kutoa chochote hata kabla hawajaombwa na hao waganga wanaowaendea. Ni watoaji wazuri sana, wanatoa mpaka watu. Huwezi amini, na huenda hata vitu vyako, kuna mtu kaenda kwa mganga katolea sadaka ili labda wewe usifanikiwe kwenye ndoa yako, usifanikiwe kwenye biashara yako, lakini wewe ukizungumziwa sadaka unakaa kimya, unahisi kuna upigaji, unahisi kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kikawaida kuna vitu viwili muhimu sana katika utoaji wao kwa hawa ambao wako gizani. Nataka nikufahamishe hili jambo. Ni siri za Biblia. Jambo la kwanza ni damu. Siku zote hawa watu huambiwa kutoa damu, aidha ni damu ya mwanadamu au damu ya mnyama. Na hata kwa Mungu wetu tangu Agano la Kale imeandikwa kabisa kabisa, imeandikwa karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ashukuriwe Bwana Yesu kwa sababu alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya wote tupate kuokolewa na kuponywa bure kabisa kwa njia ya imani ambayo inapatikana ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa sisi hatuna sadaka ya damu ambayo tunaweza kuitoa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu damu ya mwanakondoo wa Mungu, yani Yesu Kristo asiyekuwa na hila, ilitosheleza kabisa pale msalabani. Hilo ni jambo la kwanza, damu. Lakini jambo la pili ni sadaka ya fedha au vitu. Damu hiyo iliambatana na sadaka ambayo amekuwa akitoa. Inaweza ikawa fedha au hicho ambacho kinachotolewa damu. Wana wa giza ambao hawaelewi kabisa mambo ya kimungu wamekuwa na hekima sana kuliko hata sisi. Kwetu wana wa nuru tunapaswa kutoa vitu kama sehemu ya kuonyesha upendo wa Mungu uliomo ndani yetu kwa wengine. Tunaweza tukajifunza kwa mtumishi wa Mungu Tabitha, ambaye habari yake tumeisoma kwenye Matendo ya Mitume. Alifufuliwa kwa sababu ya nguvu ya sadaka ambazo alikuwa akiwapa watu, hasa wale wajane. Katika uhai wake alikuwa mtoaji mzuri sana. Aliuonyesha upendo wa Mungu uliomo ndani yake kwa wengine na kuwapa sadaka. Watu waliomboleza kwa sababu ya kifo chake, wakikumbuka sadaka ambazo alikuwa akiwapa. Kwa nini Yesu asibadilishe kifo chake? Kwa nini? Unaweza ukafikiria. Yesu alibatilisha kabisa hati yake ya kifo na akamfufua kwa sababu yeye ni ufufuo, kweli na uzima. Unaweza ukaangalia mfano wa mama wa mji wa Sarepta, jinsi sadaka yake ilivyokuwa na nguvu sana, alivyomtolea Bwana kupitia mtumishi wake Eliya. Kwenye Biblia neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia Eliya na kusema, ondoka uende Sarepta, uliko mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ukajifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Ikawa baada ya hayo, mwana wa yule mwanamke akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Hii habari ni kubwa sana, inapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 mpaka wa 24, utaikuta hapo. Lakini niendelee kukusomea hapa. Biblia inasema, akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake, akamuomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtendea mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata kumfisha mwanaye? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mstari wa 24, mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Unaona, nataka ujifunze kumtolea Mungu sadaka. Jifunze kumtolea Mungu. Sadaka yako hufufua mambo yaliyokufa. Sadaka zina nguvu sana. Mungu alitoa sadaka kuu kuliko zote, inayofufua mambo yote, yani Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akiwa ndani yako ni zaidi ya sadaka yoyote itolewayo chini na juu ya mbingu. Nataka nikufundishe kitu. Biashara yako imekuwa ikisuasua, huduma yako imekuwa ikipitia changamoto, ndoa yako imekufa, mahusiano yako yamekufa, afya yako imekufa, yani vitu vingi sana vimekufa kwenye maisha yako. Usiogope, sadaka yako ina uwezo wa kufufua mambo yaliyokufa. Natamani ubarikiwe sana na Bwana Yesu kwa kufuatilia kwa umakini sana, na ninamuomba Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha zaidi na zaidi ili uweze kuelewa anachotaka ukielewe. Kutoka madhabahuni wakati huu, hizi ni siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Una maoni, maswali, unahitaji maombi, kumtolea Mungu sadaka, usisite. Unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini, na kama hauja subscribe unapitwa na mambo mengi sana ya kukusaidia. Hakikisha una subscribe sasa hivi kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo, na shetani hataki upate maarifa haya. Kwa hiyo jitahidi sana kumshinda kwa kufanya hilo jambo. Umebarikiwa na Bwana Yesu.
Alisema Atatenda, alisema atatenda, nimemuona akitenda maishani mwangu.